Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na comment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa baada ya Ahmed Ally kujitamba sana kuhusiana na mchezo wao kati ya Simba na Tabora ambao wanakwenda kucheza weekend hii kwa maana siku ya Jumapili. Sasa msemaji wa kikosi cha Tabora United Nyuki kutoka pale mkoani Tabora ameibuka na kusema ya kwamba semaji ni kama mtoto, ama semaji kwa maana ya Ahmed Ally ni kama mtoto ambaye sio kama mwanaume, kwa maana mwanaume anakuwa anaongea sana, ama mwanaume anakuwa anaongea vitu ambavyo vinachekesha, lakini pia vitu ambavyo vinafurahisha wakati mwingine. Haya ni maneno ya Christina Mwagala ambaye alikuwa anazungumza siku ya leo moja kati ya interview ambayo alikuwa anaizungumza, ama moja kati ya interview ambayo alikuwa anatamba kabisa kuhakikisha kwamba mchezo wao wanashinda, lakini pia mchezo wao wanapata matokeo. Na tukumbuka tu mchezo huo Tabora United wameweza kuandaliwa shilingi milioni 50 endapo watamfunga mnyama. Kwa hiyo milioni 50 ambazo zimeandaliwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, endapo Simba Sports Club atafungwa na Tabora United Nyuki hao kutoka pale mkoani Tabora. Sasa Christina Mwagala yeye akaendelea kusema kwamba Simba wajiandae sana kwenye huu mchezo, waandae wachezaji wao kisaikolojia, lakini pia waandae wachezaji wao vizuri kabisa wasije na matokeo uwanjani. Lakini kitu kingine akawasisitiza kwamba wanapaswa kuhakikisha kwamba wachezaji wao wamekula vizuri. Kama hawajala vizuri, basi wawape menu ambayo wanapaswa kula vizuri, kwa sababu hawataki wachezaji wa Simba waanguke uwanjani wala wajiangushe angushe uwanjani kupoteza muda, kwa sababu wao wanaahidi kabisa kwamba wanaenda kuwafunga Simba, lakini pia Simba hawezi akapata matokeo mbele ya Tabora. Utakumbuka tu Young Africans pia alishindwa kupata matokeo mazuri alipokuwa anacheza na Tabora. Kwa hiyo Simba na wao pia ni kama hofu fulani inawaingia, ama ni kama kitu fulani kinawakuta pia na wao kwenye hiki ambacho Tabora anaendelea kukifanya, lakini pia kwenye hiki ambacho Christina Mwagala anakisema kwamba Simba Sports Club wanapaswa kuja kwa tahadhari kubwa kabisa, lakini wakasema kwamba kocha wao Fadlu Davids anapaswa kuandaliwa tiketi mapema ya ndege. Anapomaliza mchezo basi anakuwa ameshafukuzwa tayari kuwa kocha mkuu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba anasema amuone akichukua muda mrefu baada ya kuweza kufungwa na Tabora, kuna uwezekano mkubwa akaweza kuondoshwa kama jinsi ambavyo kwa Young Africans baada ya kuweza kufungwa na Tabora kuchukua muda mrefu Miguel Angel Gamondi aliweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa hiyo akahusianisha matokeo kwamba huenda kwa Simba pia Fadlu Davids asichukue muda mrefu akaweza kufukuzwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Itakuwa vipi kwa Simba Sports Club kwa maana ya wanarunya sawa? Itakuwa siku ya Jumapili wanapokutana na Tabora United Nyuki hao kutoka pale mkoani Tabora. Shughuli nyingine hii ama kivumbi kingine hiki. Weka maoni yako hapo, Tabora United dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kwenye hii kauli ambayo anazungumza Christina Mwagala kwamba wanapaswa wajiandae Simba kisaikolojia, lakini pia waandae wachezaji wao vizuri kabisa kwa sababu hawezi kupata matokeo mbele ya Tabora. Drop your comment. See.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.